Viongozi wote mlioko hapa na wapendwa wanangu, vijana wangu mnaopewa sakramenti ya kipaimara na wengine wote tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, Jubilei Kuu 2025. Hongereni sana kwa siku hii ya leo. Naona mnachangamka vizuri, mnapendeza, ibada moto moto kabisa, wengine wakifurahia kwamba leo wanapata sakramenti ya kipaimara, wampokee Roho Mtakatifu. Wengine wanakumbuka ile siku waliopata kipaimara, waendelee kutafakari juu ya huyo Roho Mtakatifu aliyempokea. Wengine wanangojea, yaani kila mmoja kwa namna yake katika ibada hii, lakini wote tunamwelekea Mwenyezi Mungu katika utukufu wake. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Tumebahatika leo kwamba Jumapili hii ya 18 ya mwaka wa kanisa ndipo tunapoadhimisha ibada hii ya misa. Kwa heshima ya Roho Mtakatifu tunamuomba Roho Mtakatifu aendelee kutupa baraka zake, kutuongoza. Yeye ndiye anayetuongoza, anatukumbusha yale Kristo aliyotufundisha, anaendelea kutufundisha mengine na kutufunulia ya mengi mengi tu. Hiyo Roho Mtakatifu ni wa kushika sana. Basi ndugu zangu, tunapotafakari neno la Mungu siku ya leo katika masomo yetu, kuna mambo machache nimeyaona hapa ambayo tunatafakarishwa. Kuna somo la kwanza, kitabu cha Mhubiri pale mwanzoni, sura ile ya kwanza aya ya pili. Mhubiri anasema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Unajua maana ubatili? Kwamba unaweza kufanya kitu mtu anakuja anasema hicho ulichofanya ni batili. Maana yake hakina maana kwako. Ni batili, yani tumekibatilisha, yani hakina umaana kwetu wala hatukioni kama ni kitu cha maana. Ubatili. Umebatilisha. Kwa hiyo ubatili, ubatili, ubatili. Nasema mambo yote ni ubatili mtupu. Sijui kwa nini amesema hivyo. Basi tutaangalia. Alafu katika somo la pili Wakolosai ile sura ya 3 aya kwanza hadi ya 5 ya 9 na 11, kama mlivyosikia amesema Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Akasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Narudia tena, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, yaliyo duniani. Kwa hiyo tunaalikwa tuyafikirie yaliyo huko Kristo aliko. Kwani Kristo yuko wapi? Mbinguni. Na tunaalikwa tuyafikirie hayo ambayo ni ya mbinguni Kristo aliko. Katika salamu yetu ya mwaka huu wa jubilei wa kanisa, jubilei kuu, tunasema mahujaji katika matumaini. Maana yake mahujaji sisi tulioko duniani tunatembea kwenda hija, na hija kubwa ni wapi eti? Kristo aliko tu, ambapo tumeambiwa tuyafikirie zaidi huko. Kwa hiyo tunatembea sasa. Unaona, wewe ulizaliwa ulikuwa kitoto kichanga kama hivi vinavyolia huko, alafu ukaja ukawa mtoto mwenye utambuzi, baadaye ukaanza darasa la kwanza, baadaye ukaenda mpaka darasa la 7, ukaenda sekondari na kuendelea mpaka hapo ulipo sasa.
Si ndio eh? Kwani sasa hivi na ulivyokuwa kichanga kama nilichokudhania hapo ni sawa sawa? Kumbe uko wapi? Safari. Tuko kwenye safari. Mimi nakumbuka nilipokuwa kadogo na sasa hivi nilibaba, sasa naelekea libabu. Basi ndio hivyo maisha yanakuwa, tuna safari, lakini safari lazima tuitafakari ni wapi inaenda kuishia. Kwa hiyo tunapoenda safari, tuseme kwa mfano ulivyokuja kutoka nyumbani kuja hapa CCP chuoni, si ulijiandaa? Ukatoka labda kule Musoma, ukatoka kule Mwanza, labda ukatoka Dodoma, ukatoka Upareni hapo, ukatoka Dar es Salaam. Yaani pale lazima uliandaa safari, na kama hukujiandaa usingeweza kufika hapa. Kumbe safari inatudai mengi, na safari yetu ya hija ya kwenda kwa Baba, kurudi kwa Mungu, kwenda kwa Kristo aliko, lazima tuigaramie. Hatuna namna yote. Mimi angalia maisha yako unavyokwenda, na kila dakika inavyopita basi unazeeka. Hata ulivyoingia hapa kanisani tayari umeshazeeka hapo hizo dakika ulizokaa hapa kanisani. Si ndio eh? Lazima ujue kitu hicho. Usipojua kwamba na wakati wote mshale wa saa unaendaje? Unaendaje? Clockwise au anti? Ukikuta mshale wa saa unaenda anti, kimbia ufe. Yaani unarudi hivi, haiwezekani. Ndio Mungu ameshatupangia. Kwa hiyo lazima upambane katika hiyo safari, kama vile ile safari, ile basi lilianza pale ulipotoka kuja hapa, halikurudi nyuma, liliendelea mbele. Lingerudi nyuma ungeshangaa kabisa. Kwa hiyo tuko safarini. Na ndio sema tuyatafute yaliyo juu. Tukiangalia mengine ni ubatili. Ni ubatili. Huyo alisema nani? Mhubiri amesema ni ubatili, ni ubatili. Sasa tukienda pale kwenye Injili, tunamkuta mtu mmoja anamuomba Yesu awe msuluhishi, kwamba amwambie ndugu yake amgawie urithi wa baba yangu. Basi Yesu anamwambia, nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? Akamwambia, angalieni, angalieni, we angalia, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Angalieni katika safari yetu ya hija ya kwenda kwa Kristo aliko, mali isije ikatufanya tukashindwa kuenda na safari yetu. Na ndio amewapa mfano wa huyu mtu aliyekuwa anategemea mali, alikuwa anategemea mali za hapa duniani. Anapata mali baada ya kulima, basi na mazao yamekuwa mengi, utajiri unakuja sasa, anauona, anasema nitaweka wapi hizi mali? Haya mavuno naweka wapi? Anasema basi mimi bwana nitabomoa ghala zangu, nitajenga nyingi kubwa kabisa, niweke mali zangu. Unaona, hafikiri kwamba aziweke labda aje ale na wenzake au agawiwe na maskini. Anafikiri akae tu atulie, auze, apate pesa. Pesa ni kila kitu, mali ni kila kitu. Unaonaje hapo? Pazuri eh? Aha, sasa akasema sasa roho ya alipomaliza kujenga, sema sasa nafsi yangu, sasa roho yangu mimi fulani, pumzika sasa, kazi yako ni kula, kunywa na kufurahi. Kula, kunywa na kufurahi. Nani hapendi mambo hayo mawili hayo? Kula, kunywa na kufurahi. Kula. Hivi kazi zote tunazofanya, mambo yote, mahangaiko yote ni nini zaidi? Kula, unywe, ufurahi, pata raha. Kwa hiyo yeye anafikiri kwamba nafsi yake sasa, hazina yake ni kile alicho nacho pale. Yesu akasema, Na kufanya mambo yote akakupa, yeye ameshamsahau, anafikiri yale mahindi au sijui maharage au sijui mpunga au sijui alichovuna basi ndicho uhai wake na kila kitu. Akasahau kwamba kuna aliyempa hiyo nguvu, kuna aliyempa huo uhai. Hivi tunaonaje sisi maisha yetu? Akamsahau nani? Akamsahau muumba wake aliyempa uhai, aliyekuleta duniani, aliyekupa nguvu, aliye ya kufanya kazi, aliyekupa akili ya kufikiri, aliyekupa kila kitu, aliyekuepusha na magonjwa. Basi yuko pale amesahau. Ndio silika yetu si wanadamu. Mali za hapa duniani hazina maana yoyote isipokuwa tu zinapatikana kihalali na kutumika kihalali kadiri ya mipango ya Mungu. Kama mali zetu tunazozipata, shughuli zetu tunazofanya, nguvu tunayopata. Kwa mfano ninyi si mtakuwa maaskari eh? Au sasa hivi ni maaskari? Nyinyi ni maaskari sasa hivi? Basi naomba msaluti kama ni maaskari saluti. Nafikiri ni wanafunzi. Ni wanafunzi lakini maaskari tayari. Aha. Kwa nini unataka kuwa askari? Kwa nini unataka kuwa askari? Upate, hamjui? Mpate, semeni tupate ajira. Na ajira ikupe nini? Ikupe pesa eh? Pale umesikia pesa. Haya. Na pesa ikusaidie nini? Maisha, si ndio eh? Sasa ni kweli ni haki yako upate kazi, upate ajira hiyo, ufanye kazi kuendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu na matakwa ya anayekuajiri, unaona eh? Lakini kihalali upate ile pesa, alafu hiyo pesa uitumie kwa ajili ya manufaa yako. Sasa na manufaa wengine mimi sijui. Kuna mtu anayesema kwamba nikipata Mungu akinijalia nikipata ajira nitakwenda kuwasaidia na wenzangu. Kweli kwamba nitaenda kwa watoto yatima, nikimkuta maskini hapo njiani na namsaidia na nini na baba, kadiri nitakavyopata, sio kwamba nifanye hivyo kila, lakini kadiri ya uwezo wangu. Mtafanya hivyo kweli? Mtafanya bila kuomba kamlungula kweli? Unajua maana mlungula? Utafanya kadiri ya utaratibu uliowekwa na mwajiri wako. Utafanya kadiri ya Mungu anavyokutaka wewe, hata kama inakwenda kinyume na nini na nini. Sasa ukisema kwamba mimi ninataka kuwa askari nipate ajira, lakini niende kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu au nijifikirie mimi peke yangu, mpumbavu wewe. Leo nataka roho yako, na hivyo unayofikiria utafanyaje? Basi ndugu zangu, lazima tutafakari mambo haya wakati tunapompokea Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna namna yote tutakayoweza kusema tutaweza. Na Yesu alijua mambo hayo. Huyu ambaye tumeambiwa huko aliko tufanye bidii kwenda huko, yaani tuyatafakari yaliyoko huko juu. Yaani hatuwezi, yale Yesu anayotufundisha hatutaweza kuyafanya bila yeye Roho Mtakatifu. Na alisema msiogope kwamba naenda zangu, ili isipokuwa nawapelekeni nani? Msaidizi mwingine, huyo Roho Mtakatifu atakayewakumbusha yale niliyowafundisheni, kuwakumbusha. Kama hii injili tuliyosoma hapa sasa, Roho Mtakatifu anatukumbusha kama tulivyokaa hapa tunasikiliza. Sawa? Alafu sasa kutufundisha na mengine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu leo kwenu ni muhimu mno katika Ukristo wenu. Lazima tuwe na imani thabiti Juu ya Roho Mtakatifu ambaye Kristo ametupelekea.
Tunampata Roho Mtakatifu tunapobatizwa, tunampokea, tunaimarishwa naye zaidi na zaidi tunapopata sakramenti ya kipaimara ni nini? Sakramenti ya kipaimara ni nini? Ni sakramenti yenye kumpa Mkristo mkasanteni Mluguru, kumpa Mkristo Mkatoliki nini? Roho Mtakatifu na nini? Na mapaji yake saba. Ehe, kumfanya Mkristo mkamilifu, unakamilishwa leo na kuandikwa askari hodari wa Yesu. Hodari askari. Nye, sasa mambo ya askari si mnafahamu jamani? Ye, askari. Askari ukikaa hapa chuoni au uko legelege au uko hodari, kwenda nyumbani kwa mama yako, kwa baba yako. Kwenda nyumbani. Si ndio eh? Kumbuka zamani nikiwa mtoto mdogo, nikiwa primary huko tunafundishwa mambo ya laiki, lakini ile ilikuwa ni kama jeshi kabisa la polisi, kama askari. Sasa unaimba askari vitani askari anakunja ngumi vitani, anabeba bunduki, anabeba bunduki, biski vibuyu vya maji vitani Alafu anakwenda yaani unakamata, umekamata limti una sasa up sasa unakunja hiyo sasa. Mimi kwa kweli sikupita jeshi, lakini kule primary ya laiki up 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 ta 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 up, geuka unageuka choma. Ilikuwa hivyo. Ndio askari hodari. Lakini sasa ukiambiwa nenda pale askari hodari, sasa up sasa up, nenda nyumbani. Unataka kuwa nini? Hodari. Sasa unaambiwa wewe uwe askari hodari, wewe unakuwa askari hodari wa taifa, si ndio eh? Mkalitumikie taifa vizuri kwa uaminifu na Mungu alete baraka juu yenu. Lakini sasa unaambiwa tena leo kipaimara unakuwa askari hodari wa Yesu. Sasa askari hodari wa Yesu hapo. Sasa nyie askari kazi yenu ni nini? Aha, maraia na mali zao, safi kabisa. Na unamuogopa nani ambaye lazima uende kalinde raia na mali zao? Unamuogopa nani? Adui? Hakuna adui. Sasa unapigiwa simu, wewe askari umelala, unaambia kuna majambazi kuamka. Unaamka kule kitandani, unamwacha mwenzako wa ndoa pale, unakimbia, unaenda huko ambako umeambiwa uende, si ndio eh? Unaenda kule, utatoka uende na ngumi. Unatokaje? Unabeba silaha zako haraka haraka, unaenda kukutana. Kwa nini unabeba silaha? Unaenda kukutana na adui, pengine majambazi yamekuja sasa, yamevamia labda mahali fulani, wanataka kuiba mali. Kwa hiyo ukienda lazima uende na silaha. Ukienda na ngumi eti unaona askari majambazi yako pale, unakunja ngumi wewe. Anaona mnamchelewesha na mlabulia kule. Sasa askari hodari wa Yesu lazima abebe silaha. Na huyu askari hodari wa Yesu, wewe sasa unakuwa askari hodari wa Yesu, maana yake unakwenda wapi? Unakwenda kupigana na yule adui. Katika watoto mlikuwa mnajibu vizuri. Paji la tano la Roho Mtakatifu ni nini? Watoto mpo? Paji la tano la Roho Mtakatifu, yale mapaji saba. Asante. Elimu, hebu semeni elimu. Elimu ni nini watoto?
Elimu ni maarifa ya kutambua werevu na udanganyi wa shetani.
Aha, ni maarifa ya kutambua werevu na chekeni tu. Kamati ya watoto mpo. Ehe, kutambua werevu na udanganyifu.
Shawishi akiwa yeye mwenyewe, la kwanza. Hebu semeni yeye mwenyewe. La pili, watoto,
Au kwa kutumia vitu au watu.
anatumia vitu au watu. Mambo matatu. Yeye mwenyewe atakuja, atakushawishi. Sasa unakaa mahali unaona tu kitu kinakuambia huko moyoni, twende tukafanya ubaya fulani. Nenda kafanya ubaya fulani. Na ubaya huu unaenda kumtafuta na mwenzako mshawishi. Haya. Wewe mwenyewe anakuja yeye mwenyewe. Alafu anakuja na vitu. Alafu anakuja na nini tena watoto? Anakuja na mwenzako sasa. Anakushawishi yeye mwenyewe, anatumia vitu, anatumia watu. Huyo ndiye unayeambiwa beba silaha. Unafikiri utamweza huyu? Anakuonyesha, anakuja mwenyewe, anakushawishi, alafu anakuonyesha vitu. Atakuonyesha pesa, atakuonyesha mali uliyoipata kutokana na jasho lako pengine. Basi kama huyu anayesema sasa nafsi yangu tulia, kula ponda mali nini, unaona? Yaani ameona kwamba shetani amemwambia hiki ndio size yako hii hapo. Hayo vingine sahau, cha Mungu sahau, aliyekuumba sio aliyekusahau. Sasa hii mali anakuletea vitu. Nani ambaye akiona mwenzake katika mnafanya mazoezi hapo au mnatembea, mwenzako akadondosha bila kujua, akadondosha pochi yake, alafu kaiokota ile pochi, ukaangalia ukakuta huko nyekundu kama nne hivi, nyekundu kama nne, alafu mwambie jamani, mwenzangu nimekuona wakati ule. Maana umeshakaa mpaka jioni hajasema chochote, kama anajua tu amepoteza, lakini basi hajui nani aliyeokota. Umwambie ni mimi ndio nimeokota, naomba uchukue hiyo ndugu yangu. Wangapi watafanya hivyo? Kweli? Ukifanya hivyo itakuwa ni jambo jema, lakini sijui sasa utaweza kweli? Aha, asante sana. Shetani anaweza kukuonyesha pesa, anaweza kukuonyesha mali, akakuonyesha utajiri. Kwani kule wakati anajaribiwa shetani anamjaribu Yesu, alifanyaje? Alimuonyesha na fahari, sio eh? Akamwambia hii mali yote nitakupa. Wewe una njaa, akamletea njaa, anasikia njaa kweli. Wewe unasikia njaa, alafu uone mkate hapo uache, au uone maandazi yako hapo uyaache. Akamwambia geuza hili jiwe liwe mkate ule. Wewe si mwana wa Mungu. Na kweli Yesu ana uwezo wa kugeuza mkate, jiwe liwe mkate, lakini alifanya hivyo. Aliona huyu jamaa ananidanganya, anakuja mwenyewe anamuonyesha vitu. Sasa ni lazima tuhakikishe kwa kweli wanangu, mnapata kipaimara, mtumieni Roho Mtakatifu, muombeni sana. Na huwezi kusema tu nakaa hivi tu, lazima msali, mumuombe Roho Mtakatifu awasaidieni kuishi hiki ambacho leo mnakula kiapo. Leo mtarudia ahadi za ubatizo, leo mtarudia, mtakiri imani yenu tena. Naomba msimame imara katika imani, kwa sababu huyu mwovu hana mdogo wala mkubwa wala mwenye cheo wala nini, anakuja kama alivyo na anakushawishi wewe. Kama aliweza kumshawishi Yesu, ni wewe au ni mimi? Haiwezekani, utashawishiwa. Nyinyi mnakuwa maaskari, mtaenda huko mtafanya kazi, yatakuja huko makesi mashauri mbalimbali, si ndio? Sasa utakuwa labda wewe ni mwendesha mashtaka huko, sijui nini, vyeo vyenu mtakavyopewa huko. Sasa anakuja mtu anakuambia, jamani, kwa kweli kesi yangu mimi naona nitashindwa tu, naomba nisaidie ndugu yangu askari, mimi na shilingi milioni 1. Wewe hujaona milioni, hata mshahara ufike milioni, nakwambia nina milioni. Utaiangalia shetani amekuletea hii milioni, sasa fanya kazi. Utafanyaje? Wakati kule nyumbani hamna chakula. Mwisho wa mwezi umefika tarehe 20, kila kitu kimeisha. Mwenzako anaona kudai hapo. Watoto wanadai, milioni imekuja. Sasa utafanyaje? Useme mimi kwa kweli askari hodari wa Yesu nina utambuzi kumfahamu ujanja wa shetani, hii milioni ni shetani ananiletea, niikatae. We pana kazi. Itabidi usali kwa bidii na ushinde, uwe yani uwe shahidi wa Yesu kweli kwamba ninamwamini Yesu. Mtafanya hivyo?
Vita ya nafsi, vita ya kiroho. Kukutana na mambo ambayo sasa yanakuambia uende kinyume na amri za Mungu. Ukutana na vitu vinavyokuambia tegemea zaidi mali, achana na Mungu. Sasa siku Mungu anakuambia sana nachukua roho yako, itakuwaje? Na wewe umepokea milioni, nikasaidia ile kesi. Sasa Mungu amenichukua jioni hii kabla kesho haijafika. Itakuwa ya nani milioni? Kwa ndio ni mambo mazito kweli, tunatafakari, lakini msione kwamba tu basi neno hili la Mungu limesemwa basi limepita hivi hivi tu. Hapana, lazima tutafakari kweli. Senta yetu ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndio senta yetu, ndiye anayetuongoza na ametupelekea Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kutambua yaliyo mema tuyatende, na yaliyo mabaya tufanye nini? Tuyaache, tuyakae nayo mbali kabisa. Mimi nafurahi sana kuona vijana kama ninyi. Nasikia kuna wengine wamebatizwa juzi. Waliobatizwa hongereni sana. Karibuni katika ukaputi. Kweli mnafanya vizuri. Baba Padre, nikupongeze sana sana kwa niaba ya Baba Askofu kwa kazi kubwa ya kuwasaidia hawa vijana hawa ambao wako katika uchangamfu wa hali ya juu kimwili na kiroho vile vile wako. Hongera sana baba Padre. Huyu tunamuitaga afande, huyu padre. Ni afande, huku ana recruit pia huku. Wale wanafanya haya ya kawaida ya kimwili na nini, lakini yeye anafanya recruitment ya nini? Ya kiroho. Sasa yeye ni askari wa kiroho hapa chuoni. Anapambana kweli kweli. Na ndio sababu naona amerecruit wengi na vijana wana nguvu kweli kweli. Naitikia kwa imani thabiti. Mimi naomba muendelee mafundisho anayowapeni. Na mfahamu ana mafundisho mazuri sana. Uongo kweli? Basi kuitia ana mazito. Sasa naomba yakae huko moyoni mkayazingatie na myaweke katika matendo. Na haya tunayoambia leo tuyaweke katika matendo. Na yale mtakayoambiwa sasa, la mwisho kabisa, mpendeni Mungu. Hebu semeni mpendeni Mungu. Semeni tumpende Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili yote na kwa nguvu zote. Na vile vile tumpende jirani, yaani binadamu mwenzako. Naomba hayo ni maandiko matakatifu yanayotuasa. Tumpende Mungu kwa moyo, kwa roho, kwa akili na kwa nguvu. Na pia tumpende jirani. Manake anatualika Bwana wetu Yesu Kristo kushika amri za Mungu zote. Ziko ngapi? Zipo 10, eh? Wangapi wanashika zote? Kweli? Ni rahisi kuzishika au ni changamoto? Ni rahisi au changamoto? Rahisi, eh? Ndio, watoto wanaitikia vizuri. Watoto, ni vijana, hebu niambieni, wangapi walishawahi kuiba tangu ukiwa mdogo, au chakula cha mtoto au sukari au tunda au pesa? Sema tu mbele ya Mungu unapata kipaimara.
Au ni changamoto? Aha, mmepajua wenyewe. Sasa kazi iliyopo sasa ni kupambana, askari hodari wa Yesu, kupambana kabisa, kushika silaha yako ya kuzishika amri za nani? Za Mungu. Na huyu shetani yuko hapa anakuambia vunja amri za, anakuletea vishawishi. Kwa hiyo naomba mpambane wanangu, tunawatakia kila laheri, Mungu abariki na muendelee na mafunzo yenu ya uaskari, mfanikiwe kabisa, kila mmoja ashinda, asibaki hata mmoja nje, na wote mpate ajira, mumtumikie Mungu na mtumikie serikali. Sawa?